Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana Esma ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akijipongeza sana baada ya kuwa amenunua Range Rover. Hii ni Range Rover, bonge la gari. Umeona siku hizi naona imekuwa ni fashion kweli kweli. Malaika mke wa Ricardo Momo amenunua pia Range. Lakini pia Juma Lokole ana Range, Esma pia ameamua kununua Range. Lakini Esma imebidi aelezee historia ya maisha yake kidogo alikotoka mpaka kufikia hatua sasa hivi anamiliki gari kama hili aina ya Range. Yaani kikweli nakwambia ametoka mbali, amepitia mambo mengi sana magumu, shida nyingi. Anakuambia kwamba ameanza kuuza mafuta ya nywele machupa matano tu. Alianzia machupa matano, machupa matano ya mafuta ya nywele na hatimaye sasa hivi anamiliki duka kubwa na anamiliki gari aina ya Range. Kwa hiyo maana yake tunasema kwamba kifupi tu ameupiga mwingi huyu dada, akaupiga mwingi sana, hongera sana. Kikubwa huwa ni consistency tu, lakini watu wanasema kwamba wewe bila kakako usingetoboa. Lakini Esma anakuambia kakake ana mchango sawa, lakini pesa nyingi huwa tegemei kwa kakake, huwa na struggle mwenyewe, anapambana mwenyewe, anaamka, anatengeneza idea nifanye hiki na hiki, na anazidi kukua day after day. Na ndio maana hata kipindi kile Msizo alipomuoa Esma, Msizo akaandika proposal anataka milioni 200 kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini akamwambia Esma, sasa hata kama yule ni kakaangu sawa, lakini mimi sijawahi kumuomba pesa nyingi kiasi hicho, hiyo pesa mimi siwezi. Kwa maana yake pesa nyingi ambazo tunaziona kwa Esma ni yeye mwenyewe anapambana, anapambana, anauza hiki, anafanya hiki ili aweze kupata pesa za kuendesha maisha yake na kulipa pango, kujenga nyumba, kulipia ada watoto wake. Lakini watu wengi wanaamini kwamba Esma huwa anamtegemea kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz kwa ajili ya vitu ambavyo tunaviona yupo navyo. Lakini kwa upande wake Esma anakataa, yeye anapambana yeye kama yeye. Ameposti picha kama tatu hivi akiwa na Range yake, kapendeza kweli kweli, mdada mwenye gari yake mjini. Maanake mtu kama huwezi kusumbuka, unasema kwamba ni muoe mwanamke si nitafute sasa huyu kwanza utampa nini kwanza? Mtu anamiliki Range, si Range tu, ana gari zingine pia, lakini pia ana nyumba zake amejenga. Utampa nini huyu? Utamshawishi kwa kitu gani? Kwa hiyo wanawake siku hizi naona wameamka, wanapambana kwa ajili ya maisha yao wao kama wao. Esma bado kuposti hizo picha akasema kwamba kutoka kwenye kuuza machupa matano ya mafuta ya nywele mpaka sasa, kwa kweli nasema alhamdulillah. Wanawake wenzangu, hamna cha kuhongwa wala nini. Kwanza vitu vya kuhongwa vina masimango sana. Kila ukiwa na kitu chake hutambi, utatambia nani na umehongwa. Usikate tamaa mwanamke mwenzangu, tuzidi kupambana tu. Mimi najivunia mwenyewe kwa kupambana mpaka kupata gari hili. Huyo ni Esma anakuambia kwamba vya kuhongwa huwezi kutamba navyo, huwezi kujidai, huwezi kujikuta wewe eti uko na pesa wakati vitu vyenyewe vile vya masimango, vitu vyenyewe vile we mwenyewe vinakutesa tu, unapewa matusi, unafanyeje, unadhalilishwa kwa sababu ya vitu kama hivyo ambavyo ulipewa. Zuchu akaja kumwambia kwamba sawa, tumesikia dada. Okay, sasa kwamba Mwarabu, huyu hapa sema Mwarabu, Mwarabu kama Mwarabu. Wasema hongera baby, asema wakati kaka yupo nyuma, wakati kakako yupo nyuma, afu nasema kwamba eti umepambana mwenyewe, umepambana wapi? Huyu alisema kwamba kakake yupo nyuma, akaja akajibiwa kwa kuambiwa kwamba kweli kabisa kakake ndo anafanya yote haya ambayo anavimba nayo. Wasema tafuteni hela jamani, vitu vinawezekana, acheni kutafuta njia za kujitia moyo, watu wanapiga kazi. Asubirini kaka zenu wapate hela muone kama watawanunulia hizo renji. Huyu dada anafanya kazi mwenyewe kwa nguvu zake, anapata pesa kwa nguvu zake. Usema point sana ise. Sometimes tusiamini kwamba Diamond anampatiaga pesa mwanamke. Sometimes anapambana yeye mwenyewe ili apate pesa. Huyu hapa Penny akasema kwamba kwa hiyo wakituhonga tukatae. Hongera sana baby kwa kununua gari hilo. Unasema kwamba kataa kabisa. Huyu ashaye kupewa gari na Diamond Penny, asha kununua gari na Diamond baada ya kuwa amebebeshwa mimba na Diamond. Diamond akamzawadia gari, lakini mwanamke mimba alitoa. Sasa anamuuliza Esma kwa kusema kwamba kwa hiyo tukipewa mimba tuitoe, sorry, tukihonga tukatae. Nataka kuchanganya mafaili. Unasema danganyweni jamani, uuze makopo matatu ya rosheni, hujara, hujalipa kodi, watoto hawajasoma wote, eti siku moja uje upate renji. Nyie wasanii sijui ni wanafiki, wanatudanganya kweli kweli. Unaanzia mbali, alianzia kule Akaenda na upgrade mpaka leo hii ameshakuwa mtaji ameshakuwa mkubwa, lakini sio kwamba eti alianzia kuuza yale makopo mpaka leo hii ndo anauza hayo. Wasi kwamba nimecheka kweli kweli, gari lenyewe la wizi huko South Africa, mwenzio unakuta analia, tunapambana tununue na sisi vya kwetu. Tunapambana tununue na sisi vya kwetu. Unasema kwamba la wizi, kwa hiyo kapewa bure, acheni wivu nyie, hiyo ni range kanunua. Unasema Esma anafanya kazi zinaonekana, wewe mwenyewe na roho yako chungu, wivu tu na kusumbua, mwacheni dada watu. Wanasema kwamba mtu anayefanya kazi za halali bila kusaidiwa huwa aongei, huo ni ujinga. Ushawahi kuona Nandy anaongea hivyo? Wanasema kuna majitu yana wivu jamani, kwa hiyo unamwonea wivu mpaka huyu dada. Wasema acheni kudanganya watoto wa kike nyie. Wewe hela umepewa na Diamond, wao hawana kaka hao ambao ana pesa, alafu nataka kutusingizie eti unafanya kazi ndio upate hiyo pesa. Sema in short, acha kuwapumbaza wanawake wenzio. Mwanamke ameumbwa kuhongwa tu, halafu na wewe ulipofikia hapo nguvu ni ya kakako, usijifanye eti hizo pesa ni za kwako. Wasema safi sana, keep going. Wajinga wanaamini wanawake hamuwezi kupambana mkapata vya kwenu. Wasema hizo plate number mbona zinafunikwa? Wasema kwamba wanawachochea wenzio wakati wewe kakako ndo amekupatia hizo pesa za kununua hilo gari, alafu nasema kwamba eti oh, vya kuhongwa vina raha. Wasema sasa hiyo kuuza vitenge unanunua renji, watu si ni wajinga tu, hakuna ukweli kama huo. Wasema hivi Mwambino anaweza kukuona wewe ukiwa unateseka ili hali na yeye ana hela. Acha porojo zako, unawadanganya wanawake wenzio wakati hizo mali ni za kakaako. Watu wengi wanaamini kwamba Esma hiyo gari kapewa na kakaake, hiyo pesa akanunue gari, lakini hapana, anapambana mwenyewe, anapambana mwenyewe. Wasema hongera kwa gari kali, ila kila mtu akipatacho ndo anajua siri alikopata. Hakuna mtu anayeweza sema nimedanga nimenunua nyumba au nimeiba nimenunua gari. Kila mtu atasema tu kazi ya halali ili aonekane kapambana. Wasema hebu tujaribu kupambana tupate japo banda la kuku tu, gari nitaweza baadaye inshallah, Mwenyezi Mungu akibariki. Wasema bila kampani usingetoboa wewe dada, bila kampani usingetoboa hata siku moja. Ukweli ndo huo, lazima tuongee ukweli, hakuna cha kupingisha wala kukatisha. Bwana, hizo ni comment za watu wakiendelea kutoa hapo kwa mwanadada Esma baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa kwamba jamani, tupambane tununue gari, tununue magari yetu wenyewe, tuacheni kuwa na shobo, magari ya kuhongwa inakuwa haipendezi kabisa, inakuwa haipendezi wala hai make sense. So tupambane tuweze kupata vya kwetu na sitegemee wanaume eti ndo waje watusaidie.